Iko deep hiyo nini?
Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Ni uchungu ambao Elseba Biwott ameishi nao kwa yamkini mwaka mmoja sasa. Tunaambatana naye katika safari anayofunga karibu kila siku katika zahanati ya Muiyengwet, kaunti ya Eldoret. Mwanawe Kevin Biwott mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu. Mwanawe Kevin Biwott mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu ana kidonda sugu ambacho lazima kitolewe usaha. Kero lao hata hivyo ni chanzo cha kidonda hiki ambacho wanadai kilianza mwezi Juni mwaka jana alipodungwa sindano katika hospitali ya RCEA Plateau Eldoret.
Shida ya mtoto ilikuwa kuendesha na kutapika. Nikampeleka Plateau, kamtibu, wakatafuta msisi kwa mkono na mguu, hawakupata, wakaenda kichwa, wakaenda upande ya right wakakosa, wakakuja upande ya left wakasema wamepata, wakaleta dawa, wakadungia mtoto hiyo dawa.
Na hapo masaibu yao yakaanza. Kevin ambaye alienda hospitalini akitapika alitoka na matatizo zaidi ambayo yanamwandama miezi 10 baadaye.
Wakati nikaita daktari akafungulia, akatoa shindano kwa kichwa, nikaona kichwa imekuwa nyeusi black. Sunday nikakuja, wakati kumbe mimi nakaa nyumbani kichwa mtoto imeoza.
Baadhi ya wafanyikazi katika hospitali hii tuliozungumza nao wanasema kuwa hii si mara ya kwanza kwa kisa kama hicho. Wanadai utepetevu umekithiri katika hospitali hii.
Maybe it's one nurse covering the hospital with two or three patient attendants. One nurse cannot work in the whole hospital.
Juhudi za kuwasiliana na daktari anayehusishwa na kisa hiki ziliambulia patupu, akidinda kabisa kukutana na wanahabari wa Citizen.
Si ni vizuri kuongea nao kama you are facing them.
They tend to underpay the qualified staffs. That's why the staffs run away.
Kulingana na babake Kevin, hali yake imekuwa ikizorota, ila juhudi zao za kumtaka daktari aliyemtibu mwanawe kwa jina Fred Kiptoo hazijafua dafu.
Pengine imemuaffect kwa kichwa ndani, haja akue, yani akili si timamu ama nini. Hizo ni maswali yenye najiuliza, lakini hasa sina jibu.
Matumaini ya familia ya Kevin ni kwamba watapata haki yao. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.